Kwenye meli. Sasa wamekutana kwenye meli, ndio wanahabarishana, wanasalimiana, wanakumbukana. Kumbe wote hata usiisikie. Inasema lea kuelekea kwenye makao yake. Na Yesu wetu anasema kwetu sisi tunaomwamini Mungu kwamba
Tunakuomba Bwana. Niombe wale wazazi na
Yule mwenye tuombe ule msalaba, na mtu ameshika msalaba.
Iwe ndefu, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma.
Ndio wakimbiaji dada zake, ilikuwa bado dada zake kumbe. Ngoja tumalize dada zake. Dada zake. Lao likae kwa hivi.
Alisema Tanzania tu, Morogoro. Wakimbiaji Tanzania.
Asante. Basi naomba nirekebishe kauli, hawa ni wakimbiaji nchi nzima Tanzania. Tunashukuru sana. Basi mkimbiaji mwenzenu ndo huyu leo amelala, lakini kazi yake iendelee. Taratibu, naomba mliweke sasa taji hilo. Poleni sana. Sasa wafuate majirani, lao likae kwa hivi.
Alisema Tanzania tu, Morogoro. Wakimbiaji Tanzania.
Asante. Basi naomba nirekebishe kauli, hawa ni wakimbiaji nchi nzima Tanzania. Tunashukuru sana. Basi mkimbiaji mwenzenu ndo huyu leo amelala, lakini kazi yake iendelee. Taratibu, naomba mliweke sasa taji hilo. Poleni sana. Sasa wafuate majirani wa mmoja wetu. Haya, twende waendesha baskeli, naomba tuweke tafadhali. Waendesha baskeli nchi nzima, kama Njombe siwaona Guta
Wapo Wajombe wapo.
Njombe.
Anaitwa Salum Kivoka, katibu wa klabu ya waendesha baiskeli Twende Butiama. Tumekuja hapa Njombe kufuatana na msiba wa ndugu yetu, kipenzi chetu, mwenzetu, ndugu Michael aliyepata ajali ya gari yake kugongwa na kiberenge maeneo ya Morogoro. Kiukweli tumeguswa sana kama wapanda baiskeli wa Tanzania wa klabu ya Twende Butiama. Yaani inauma kwa sababu taarifa tulizozipata na muda ambao yeye tulikuwa tuko naye kwenye grupu na tukichati vitu mbalimbali vinavyohusiana na mchezo wetu wa baiskeli, hamna mchezaji au mwanagrupu ambaye anaamini mpaka sasa hivi ambavyo tunaongea na nyinyi. Yaani ilikuwa ni kitu ambacho kiukweli tumemsindikiza, lakini mimi mwenyewe mpaka sasa hivi nashindwa kuamini macho kama ni kweli mwenzetu ametutoka. Siku ya tarehe 15 mwezi huu wa 5 tulikuwa na Matembezi yetu ya baiskeli kupanda milima ya Nyandira, na marehemu nilikuwa naye mimi kuanzia mida
Katika watu walikuwa wajitoa kwenye tasnia ya michezo ni Michael.
Kwamba kwa sababu tutaumia zaidi. Tunamwombea Michael awe na pumziko la milele, hatuna kingine.
Michael ulikuwa ukimwambia kwamba kuna safari tunaenda Butiama kuendesha bike, kama kuna kitu kimekosekana, alikuwa anauliza ni shilingi ngapi, anaongezea.
Mungu ndo atampokea. Tunamuomba Baba tumkabidhi baba mzazi, baba mzazi tunamuomba sasa.
Michael mlikuwa mkitaka kusafiri tunaenda labda kwenye mbio yoyote iwe mkoa wowote, akiona labda amekodi basi na hela haitoshi, Michael anasema mimi naongezea.
Pole sana baba, tuko pamoja.
Michael ulikuwa una shida ya michezo, ukimpigia simu, Michael alikuwa sio mchoyo. Michael alikuwa mtu anajitoa, na sisi kuna familia ya cycling pamoja na running tumepoteza mtu ambaye ni muhimu kwenye tasnia hii ya michezo, na hakika tutamkumbuka kwa ucheshi wake. Alikuwa hajui kubagua, hajui kujisikia, alikuwa anajitoa kwenye matatizo ya watu, kwenye raha pia.
Haya, tunashukuru.
Ndio maana na sisi watu wametoka Zanzibar, wametoka Mwanza, wametoka Dodoma kuja kumzika Michael.
Ya, bado ni shule kwetu, tuendelea kujifunza. Kumbe tukiwa mahali pengine tuishi hapo hapo, ndipo yalipo maisha yetu.
Tutamkumbuka Michael, tunampenda, tunaendelea kumpenda, tunaendelea kumuenzi. Na kila ifikapo tarehe 23 mwezi wa 5 tutakuwa tunakuja Njombe kwa ajili ya kumuona Michael.
Asante sana. Haya, ndugu zetu wa gym.